Mungu wetu mwema, Baba yetu wa mbinguni, Bwana uliyetukusanya tena Baba, kama siku nzuri ambayo Bwana imekupendeza tena. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, angalia Bwana watoto wako tupo miguuni pako, ili Bwana upate kutusikizisha maneno yako, maana tunahitaji kuongozwa nawe Roho Mtakatifu. Hivyo Baba, ndiyo maana tunakuomba na kusihi basi, ewe Yesu Kristo Bwana uliyetuumba na kutuokoa, asiweko Bwana yeyote atakayesikia neno hili na akabaki kama alivyo. Sema na roho zetu, kwa kuwa Bwana niwe Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Kwa faida hiyo basi ikawe ni ukombozi wa roho zetu ambazo adui huziwinda ili aweze kuziangamiza. Baba, naachia damu yako Yesu Kristo, kwa damu hiyo iweze kumfunika Bwana kila mmoja wetu. Hivyo mamlaka ya giza haina nguvu juu ya wewe yote, kwa kuwa Bwana kama watoto wako tuliojikusanya, naamini Bwana hata majeshi na ulinzi wa malaika Bwana uko pamoja nasi. Hivyo Baba, itoshe kusema asante kwa kuwa Bwana Yesu damu yako inaenda kumfunika kila mmoja wetu. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani. Sema sasa, kwa kuwa watumishi wako tunasikia, katika jina la Yesu, amen. Basi utakuwa tena wakati mzuri mwingine ambao Bwana ametukusanya. Tutakwenda kujifunza somo ambalo ni somo lenye kichwa cha somo kinachosema kuandikiwa kuuawa kwa upanga. Kuandikiwa kuuawa kwa upanga. Wengi wetu huwa ni watu ambao tunaomwabudu Mungu, lakini mara nyingi sisi katika kumwabudu Mungu wetu huwa wengi wetu hatujatambua kwamba huyu Mungu tunayemwabudu yukoje. Wengi wetu ni rahisi kuingia tu vyovyote vile ambavyo wanavyoweza kujisikia kwa huyu Mungu wetu wa mbinguni, pale endapo watakapokuwa hawatambui kwamba huyu Mungu wetu yukoje. Na mara nyingi ukiwa hujui vizuri kitu ambacho unachokitenda, huwa huwezi kukitendea kazi ipasavyo, kwa sababu unaweza ukapuuza au ukaona ni kitu cha kawaida, kumbe haikutakiwa ufanye hivyo. Sasa ndio makusudi ya Mungu kutuletea somo hili, kwa sababu wengi wetu bado hatujatambua kwamba tabia ya Mungu wetu iko namna gani, ili uweze kufanya yampendezeo Mungu katika aidha kumwabudu, katika kutafuta maeneo ya kumwabudu Mungu. Wengi wetu huwa tunaweza kukosa namna ya kufanya. Sasa basi, somo hili litakuwa ni dira na litakuwa ni mwanga kwa awaye yote ambaye ameweza kufanya uchaguzi wa namna yoyote, hasa katika kuangalia ni maeneo gani aweze kuabudu Mungu wetu. Kuna wakati huwa ambao ukichagua vitu ambavyo yeye hajafurahishwa navyo, huwa kwake yeye anakuandikia sasa utauawa kwa upanga. Tutakwenda kwenye neno letu la msingi, linatoka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 65 na mstari ule wa 12. Isaya sasa sura ile ya 65 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Hebu tusome pamoja ili maneno haya yazame ndani. Rudie tena Isaya sura ya 65 mstari ule wa 12. Tusome pamoja sasa. Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa. Kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Mara nyingi sana mwanadamu huwa katika uchaguzi wa mambo, huwa anachagua mambo kulingana na fahamu zake zilivyomuongoza. Anachagua mambo kulingana na vile aidha mitazamo yake ilivyo. Anachagua mambo aidha kulingana na wazazi wake walivyochagua. Anachagua mambo kulingana labda na ndugu zake jinsi ambavyo walivyochagua, ila siyo Mungu vile alivyochagua. Na ndiyo maana maandiko akasema kwamba ipo njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mwanadamu. Mithali sura sasa ile ya 14 na mstari ule wa 12. Mithali sura ya 14 na mstari ule wa 12, tusome maandiko yanasema: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kumbe njia yoyote itakayokuja machoni petu haina maana kwamba tuifate, kwa sababu unaweza ukapata njia za udanganyifu au ukamsikiliza shetani, kwa sababu yeye shetani ndiye ambaye anayependa kuharibu au kubadili mambo. Sasa wengi wetu nakuta hasa katika maeneo waliochagua waende kuabudu, unakuta walichagua yale maeneo kwa sababu aidha walizaliwa ndani ya ile dini, walizaliwa humo wakakulia humo, ishakuwa dini. Inaweza kuwa ni zile dini za kipagani au ni hizi dini za hawa waliookoka, waliokolewa kisasa. Maana unajua kimujibu wa neno la Mungu, wokovu sio dini. Ndio maana kwenye dini huko watu watakunywa pombe, kwenye dini watu watacheza dansi, watatikisa viuno kwenye dini huko watu watakuwa vile wanavyotaka wao, sio vile anavyotaka Mungu. Sasa mpaka sasa katika wokovu wengi wameshaugeuza kuwa kama dini, na uweze kuelewa kwamba kuna utofauti kati ya neno la Mungu na dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana ukienda kuangalia hata zile nchi za nje kule maeneo ya India, kutakuwa na wengi wa Budha, kutakuwa na watu wana dini mbalimbali ambazo wao wanaamini kwamba mwanadamu anapokufa huwa anarudi tena duniani. Wanasema kwamba kwa mfano ukifa ukiwa ni Mbudha, utakaporudi duniani utakuwa wewe ni tembo. Na ndio maana tembo wanaheshimiwa sana nchi zile, tembo wananyenyekewa sana. Lakini wanasema kwamba wewe ukifa kama ulikuwa ni Mkristo, utakaporudi duniani utakuwa ni kama sisimizi. Ndio maana watu waliokoka kule wananyanyaswa na kuteswa, kwamba na wengine kufikia hatua ya kutengwa na jamii, kwamba hawana thamani yoyote, kwa sababu waliokoka au waliomfuata Yesu ni watu wasio na thamani. Sasa kwa mujibu ule wanafanya vile, wanafanya hivyo kwa kutokuelewa, na hivyo dini yao inakuwa inaendelea kushamiri na kuzidi kuendelea mbele bila kujua kwamba hiyo dini ni Mungu yupi aliye nyuma yake. Sasa basi, ndio maana maandiko akisema iko njia ionekanayo ni sawa machoni pa mtu. Sasa Mungu wetu ambaye aliyesema kwamba atatuandikia kuuawa kwa upanga, maana yake mambo ambayo tunayochagua ni kama nilivyotangulia kusema kwamba wengi hasa wokovu wa kisasa ulishakuwa ni dini. Mwingine ni ngumu kabisa kuacha dhehebu lake, ni ngumu kabisa kuacha dini yake ile dini waliokuwa wanaruhusiwa kunywa mapombe, ile dini wanaoruhusiwa kufanya vitu viovu, ile dhehebu wanaoruhusiwa kufanya mambo machafu machoni pa Bwana. Yaani mtu yeye yuko radhi kufungamana napo pale na kusema mimi nilizaliwa huku, hivyo nilikulia huku. Angalia vizuri. Na ndio maana Ukiwa hujaijua tabia ya Mungu aliyekuumba, ukiwa hujaijua tabia au sheria zake, unaweza ukaenda kinyume, alafu baadaye ukapata hasara ya nafsi yako, ukapata hasara ya nafsi yako. Ndio makusudi Mungu kutusikizisha maneno haya. Unajua, katika utaratibu wa kuabudu kitu chochote, awe ni Mungu wa mbinguni au awe ni Mungu wa dunia, Ibilisi, huwa yako maeneo maalum, maeneo yaliyoteuliwa, maeneo yaliyochaguliwa maalum kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya huyo anayetajwa ni Mungu, kwa sababu Mungu, miungu duniani iko mingi. Hata wakati ule wa Eliya kulikuwa na Mungu Baali. Eliya yeye baada ya kuwa wameitwa manabii Baali, wakati ule ambapo Jezebel ndiye aliyekuwa akiongoza wale manabii wa Baali, hata pale ilibidi Eliya sasa awaonyeshe Mungu wa kweli ni yupi. Ikabidi aonyeshe Mungu wa kweli ni yupi. Sasa utaona kulikuwa na miungu mingi, kulikuwa na miungu mingi sana, lakini kwa wale watu waliokuwa wakifuata, utaona kabisa kwamba waliweza kutambua kwamba ile miungu si lolote si chochote, ila ni Mungu tu mmoja anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu huyu wa Eliya, ndiye anayepaswa kuabudiwa. Lakini walikuwa wao wameshafanya uchaguzi wa kuchagua miungu wengine. Sasa kwa mujibu huo basi, nimesema kwamba katika maeneo ya kuabudu kitu chochote kinachosemekana ni Mungu, kwa sababu vinavyoitwa ni Mungu ni vingi, ni vingi sana vinavyoitwa ni Mungu. Na ndio maana ukisikia tu mtu anakuambia mimi namwabudu Mungu, namtumikia Mungu, asikuelezee huyo ni Mungu yupi. Oh, mara nyingi ndugu yangu ujue kabisa kwamba sio kila anayetajwa ni Mungu kwamba ni Mungu. Hapana. Na ndio maana utaona wakati wa Biblia ilipokuwa inasema habari za mpinga Kristo, ili uweze kujua kwamba miungu iko mingi. Angalia vizuri kwenye Wathesalonike wa pili sura ile ya pili, tuanzie mstari ule wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 4, maandiko yanasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Maana yake kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Utaona hata wakati ule wa corona, ilionekana basi watu hata hawaruhusiwi kwenda kufanya ibada yoyote. Manake hata wale waliokuwa ni Wabudha au wale ambao waliokuwa wanafanya chochote kile kinachohusiana na ibada, hata mabara ya nje walizuiwa wasiabudu. Manake chochote kitakachoitwa Mungu hakitapaswa kuabudiwa. Sasa basi, kwa mujibu huo, ziko taratibu au huwa kuna kuaga na sheria fulani kwamba unapotaka kumwabudu huyo Mungu unayetaka kumwabudu, huwa kuna sheria fulani wanazozitunga na kuziweka, na wanachagua eneo maalum kabisa kwamba ile eneo ndilo ambalo ibada zao zitakazofanyika. Angalia vizuri wale watu wanaokuwa wanatambika mizimu. Kwa mfano, kila ukoo wanakuwa na mizimu yao. Mfano, wewe ni ukoo wa Kimasai, ukoo wa Kimakonde hawa au Wanyakyusa, taja makabila yote unayoyajua wewe, hata kama ni wazungu, hata kama ni nchi yoyote, wanakuaga na mamizimu yao. Na mamizimu yao, unapokwenda kwenye mambo ya asili, huwa utakuta wanafanya matambiko. Na hata watu walioko Moshi huko mnaelewa haya mambo.
Walioko Kigoma mnaelewa mambo haya, walioko Usukumani, maeneo tu mengi, hata ndani ya taifa Tanzania, na sio Tanzania tu, ni dunia yote, dunia nzima, kwa sababu hawa wote wanakuwa wanaongozwa na mkuu wa ulimwengu ambaye ni Shetani, na wanakuwa wanafanya tamaa za baba yao. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 8, Yohana sura ile ya 8 sasa mstari ule wa 44, Yohana sura ya 8 mstari wa 44, maandiko yanasema, nitasoma: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Sasa kwa kuwa wanadamu wengi tamaa za baba yao Ibilisi ndizo wapendazo kuzitenda, utaona huyu Ibilisi katika kila ukoo au kila kabila huwa anakuaga na kuwafanya watu wakafanya matambiko. Sasa katika yale matambiko wanapokwenda kutoa zile sadaka zao, aidha kuchinja mbuzi au kuchinja ng'ombe au kuchinja si chochote kile kimwage damu, utaona huwa walikuwa wana eneo maalum kabisa, eneo ambalo wameliteua kwa ajili ya kufanyia yale makafara yao, matambiko yale. Hapa napoongea najua wako watu wengi mna umri mkubwa humu ndani, napoongea haya mnaelewa. Angalia vizuri, wakiwa wanafanya matambiko yale, walikuwa hawaendi tu eneo lolote, ila tu ni lile eneo maalum lililochaguliwa, ni lile eneo maalum lililoteuliwa kwa ajili ya kufanyia hizo ibada za miungu. Kama ni mwembe fulani, utaambiwa jamani, tunatakiwa kwenda kwenye mwembe fulani, kwamba huu mwembe fulani ndipo yuko huyo mungu wao wanayekwenda kutoa sadaka zao kwa kufanyia kafara zao, ili huyo mungu wao aweze kuwasaidia mambo katika familia. Wengine itakuwa ni jamii nzima. Kwa mfano jamii yote wanakwenda kwenye mlima fulani, kwamba huu mlima tangu wazee wetu wa zamani walikuwa wanakwenda kumwomba huyu mungu wao. Ikiwa mvua imechelewa kunyesha, wanakwenda kwenye mlima, wanaenda kwenye milima. Kwa mfano labda unaweza kukuta ile milima ya Udzungwa au milima tu iko mingi mbalimbali ambayo watu walikuwa wanakwenda kufanyia makafara kwenye majabali ya mawe. Wanakwenda kule kwa sababu tangu zamani wazee wao ndiko walikokuwa wanakwenda kufanya hizo ibada, ili labda kama jamii fulani imetokea ugonjwa, wakienda kule basi wataponywa, au mvua imechelewa kunyesha, wakienda huko basi wanaamini mvua ile itanyesha. Sasa utaona kwa mfumo wa shetani, shetani ni kiumbe ambaye huwa anakopi mifumo ya kimungu. Yeye shetani huwa anachagua ile eneo ili watu wafanye ibada zao pale, kwa sababu kuna uwepo wa mapepo, kuna uwepo wa shetani mwenyewe. Wanapokwenda watatoka na maovu ya baba yao. Sasa endapo ikitokea katika ukoo au katika familia mtu akaenda katika eneo lengine jingine tofauti na lile ambalo walipanga ili wawe wanafanyia matambiko pale, utaona kwa kufanya hivyo yule mtu anaonekana amekengeuka, anaonekana ameasi, hivyo anaweza kashambuliwa na kupata matatizo makubwa sana. Ndio maana hata hivi leo watu wengi waliookoka baada ya kuokolewa wametoka katika ile miungu, sawa, wamemfuata Yesu, lakini wamesahau kuharibu zile madhabahu, wamesahau kubomoa zile madhabahu zilizokuwa zimewafunga mwanzo, wamesahau kuharibu ile miungu waliokuwa wakitumikia mwanzo. Hatimaye unakuta mtu ameokoka, uchumi wake unapigwa, uchumi wake unashambuliwa, mambo yake yanaharibika, yanakuwa mabaya kabisa. Kwa nini? Aliokoka sawa, lakini alisahau kwamba iko mizimu kule aliisaliti, lazima aende haribu, akajidisconnect na ile madhabahu, kwa sababu alipochanjwa chale damu yake ilibaki kule, na hivyo damu yake ikaunganishwa na miungu. Hivyo unapookoka basi umemwasi huyo mungu wa dunia, shetani, umekimbia kwa mungu mwingine, ni lazima ukajitenganishe na madhabahu ile ya huyo shetani. Sasa utaona basi, kwa sababu hiyo wengi unakuta wamekimbia zile miungu. Mfano, wewe ulikuwa unatoa makafara yale ukiwa hujaokoka, utakuwa unaelewa vizuri kinachoongea ni nini. Sasa basi, nilikuwa naelezea mfumo wa shetani ambao huwa anautumia kwa ajili ya watu wafanye ibada zake. Angalieni hata watu wanapokwenda maeneo fulani waliopanga kufanyia uchawi wao, hata wachawi wanaoanga Wanakuwa na maeneo ya kufanyia ibada zao za kichawi. Yako maeneo fulani walioyachagua ambayo ni maeneo watakuwa wanafanyia uovu wao. Sasa hata Mungu wetu mbinguni yako maeneo aliyoyachagua ili watu waende kufanyia ibada. Na ndio maana sasa tunapozama kwa undani, turudi sasa katika ile Isaya sura ile ya 65 mstari wa pili, mstari wa 12, ndipo utakapokuwa sasa unafunguliwa fahamu uweze kujua ni kwa nini sasa, ni kwa sababu gani Mungu alisema atawaandikia kuuawa kwa upanga. Kwa sababu Mungu anapochagua mambo fulani, au wewe ukachagua kwa akili zako, unapochagua kwa akili zako Mungu anakuadhibu, lakini unapaswa kumsikiliza Mungu anakuelekeza wapi. Isaya sasa sura ya ile ya 65 mstari wa 12. Mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yale mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Unajua, kwa kuwa umechagua mambo Mungu asiyoyafurahia, ndio sababu sasa mabaya yataanza kukupata. Kama vile vile kwa shetani naye, wale waliokuwa wanaabudu wanakwenda kutoa matambiko makafara, wakienda sehemu nyingine tofauti na ile walioelekezwa, tayari shida inaanza, kwa sababu wamekwenda kuchagua eneo ambalo shetani hajawatuma. Sasa tuangalie sasa Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 5. Hapa Mungu sasa anatoa maelekezo katika maeneo ya kwenda kumwabudu Mungu. Tuwe makini sasa hapa tunapozama katika moyo wa somo letu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 na mstari ule wa 5. Maandiko yanasema, ni Kumbukumbu sura ya 12 mstari ule wa 5. Nitasoma sasa kwa msaada wa Bwana. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Aha. Mahali atakapopachagua. Kumbe kuna maeneo ambayo huwa Mungu anapachagua na kupatia jina lake, ili watu wake, watoto wake wanapokwenda pale wakutane na uwepo wa Mungu, wakutane na nguvu za Mungu, wakutane na neno la Mungu aliye hai. Sasa unaona, kwa mujibu Mungu ameshatoa agizo kwamba alipopachagua elekezeni nyuso zenu pale. Maana yake liko eneo maalum ambalo Mungu alilochagua yeye mwenyewe, ili uende ukaabudu hapo, uende ukutane naye hapo. Na ndio maana sasa alisema kule atawaandikia kuuawa kwa upanga. Amekuita eneo fulani uende ukaabudu, uende ukutane naye pale, lakini wewe umeng'ang'ania dini yako ya kwanza, lakini wewe umeng'ang'ania dhehebu lako la kwanza. Dhehebu watu wanajichubua chubua ngozi, wanapaka paka malipstick midomoni, ilo dhehebu bado naling'ang'ania, wakati Bwana ameshasema tokeni kati ya mkatengwe nao. Wewe unang'ang'ania pale, utaandikiwa kuuawa kwa upanga mwanamke, utaandikiwa kuuawa kwa upanga mwanamume, utaandikiwa kuuawa kwa upanga kijana, binti, mtoto, utaandikiwa kuuawa kwa upanga, kwa sababu alipopachagua Bwana hujataka kuelekeza uso wako pale, hujataka kwenda pale. Ndio maana Mungu anazungumza, kwa sababu yeye anaelewa kwamba kuna maeneo mengine yatakuwa ni maeneo kama ya ibada, lakini hajapachagua yeye, ni shetani aliyepachagua pale ili watu waende kwa ajili ya kutiwa uchafu, kwa ajili ya kutiwa unajisi. Watu nakuta ni dansi, ni dansi, ni dansi zinachezwa mle makanisani, ni vitu vya ajabu vya ajabu. Hata ule unajua, ndio maana nimesema pale mwanzo kwamba wengi tunamwabudu Mungu, hatujajua huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa tabia gani, ni Mungu wa namna gani. Mungu anavaliwa vimini, Mungu anavaliwa mipasuo, Mungu Wanamchubulia chubulia ngozi zao, wanajibadilisha badilisha, alafu anasema wanakwenda kumwabudu Mungu. Je, lile eneo wanalokwenda kuabudu, je, hilo eneo Mungu kalichagua? Angelichagua Mungu lisingekuwa na maovu kama hayo. Angelichagua Mungu lile eneo linalokupa amani. Maandiko yameshasema hapana amani kwa wabaya. Hivyo wewe ukiwa ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Ibilisi, hautakuwa na amani na maeneo yale, hautakuwa na amani kuabudu maeneo yale. Mungu ameshasema kusuka tu nywele ni dhambi, unakuwaje na amani kuabudu eneo la wasuka nywele? Mungu ameshasema mwanamke kuvaa suruali ni dhambi, unakuwaje na amani kuabudu sehemu ambapo wanawake wanavaa suruali? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda, kwa kuwa yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, na kwa kuwa hana hiyo kweli, na ile kweli haimo ndani yake. Hiyo kweli haimo ndani yake shetani. Ndio maana kwa kuwa hamna kweli ndani yake, anakupeleka kuabudu eneo ambalo hiyo kweli haimo vile vile. Ni shetani yule yule amekutoa tu kwenye miungu, amekutoa tu kwenye ile miungu tu ile, lakini amekupeleka kwenye upagani wa kisasa. Maana sasa hivi kuna upagani wa kisasa ambao ni makanisa yamekuja kwa jina tumeokoka, tunampenda Yesu, lakini ni upagani ule ule, ni ushetani ule ule, ni uyezebeli ule ule, ni mizimu ile ile, ila tu imegeuza jina na mazingira tu. Maana kipindi kile walikuwa wanakwenda kwenye mapango, kwenye mawe, kwenye mapori, lakini sasa hivi utakuta ni magorofa, makanisa makubwa na watu wamejazana mle kwa jina la Ukristo na ulokole. Kumbe sio ulokole, sio Kristo. Kumbe sio ulokole, sio Kristo, ila tu ni shetani ambaye aliyesimama pale. Kwa kuwa ni shetani aliyesimama pale, utakuta watu sasa lile eneo ambalo wanakwenda kumwabudu huyo Mungu wao wanayemjua wao ni eneo ambalo limejaa uwepo wa kishetani. Uwepo wa Mungu hauko pale, kwa sababu ungekuwa ni mwana wa Mungu kweli uliyejua kweli, ungekimbia pale. Kama umeona koboko unakimbia, unatoka kati yao. Ndio maana Mungu alisema sasa, utakapoigundua kweli kwamba hii kweli iko namna gani, hesabu kwanza gharama kabla kujenga mnara. Hesabu gharama kabla kujenga mnara, mwana wa Mungu. Acha kuanza kusema maneno ya kipagani. Haya ni maneno ya kipagani. Mtu anasemaje sasa? Haya maneno ya kipagani anasemaje? Nilizaliwa kwenye dini hii, dini hii ndio nimekulia. Dini hata ubatizo tu wa maji mengi mnashindana shindana tu. Angalia, Yesu Kristo ndiye mwasisi wa wokovu wetu, ndiye Mungu wetu ambaye aliyetuokoa, ndiye aliyebatizwa ubatizo wa maji mengi, akasema yeyote anayekaa ndani ya Kristo imempasa kuenenda vile vile kama Yesu alivyonenda. Lakini wewe unakuwa na amani, maeneo hawana ubatizo wa maji mengi, na wewe umekaa tu pale hapo hapo na mwabudu shetani. Watu wanacheza muziki wa dance, wanatikiza tikiza vile viuno, umekaa pale wewe unamwabudu shetani. Wamevaa mawigi makorokoro ya Kiyezebeli, na umekaa pale unashangilia, wewe unamwabudu shetani. Na Mungu atakuandikia kuuawa kwa upanga mwanamke. Mungu atamesha kuandikia kuuawa kwa upanga mwanaume. Angalia vizuri Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14 ameshasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Angalia maneno haya. Lakini wewe unakuwa kama vile huyaoni haya maneno, yatakuhukumu siku ile, yatakuhukumu siku ile. Mungu anasema, unajua, ngoja nikueleze, ikiwa wewe ni kondoo wa Mungu kweli uliokoka, utaisikia sauti ya Mungu. Mungu akikwambia toka kwenye maeneo hayo, utatoka pale, kwa sababu kondoo wa Mungu anasikia sauti ya Mungu. Angalia vizuri Yohana sura ya 10 mstari ule wa 27, maandiko yanasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua na wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Sasa angalia vizuri, wewe unakwenda kuabudu maeneo ambayo uwepo wa Mungu haupo na bado na amani. Hiyo ni amani ya shetani, hiyo ni amani ya giza, sio amani ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu kuna amani ya Mungu na kuna amani ya shetani. Ndio maana mlevi ukimkuta anakunywa pombe ana amani ya kutosha kabisa, na amani, ana amani. Ndio maana na zile nyimbo wanazimba, bora tu enjoy, anasema na enjoy, kumbe yuko anamuenjoya shetani. Na baada ya hapo akifa, break ya kwanza ni jehanamu ya moto ambayo mafunzo wao hafi wala moto wao hauzimiki. Unajua Mungu, angalia vizuri, huwa ni Mungu anayeweza kubadili kabisa mambo unapokwenda kinyume naye, hata kama alikuwa amekusudia wewe nani. Unajua neno kuuawa kwa upanga lina maana nyingi sana. Utauawa katika mwili au utauawa katika roho. Ndio maana angalia vizuri, watu wanapochangamana na zile ibada, kiroho chao kinakongoloka. Alikuwa hawezi kuomba, alikuwa mwombaji, anakuwa hawezi kuomba tena. Alikuwa msoma neno, anakuwa hawezi kusoma tena. Hata ninyi mnaokuja na kuanza kusema jamani, watumishi wa Mungu, mbona siku hizi labda mimi nashindwa kufanya hivi? Angalia vizuri maeneo uliyokuwapo, maeneo unayoabudu sasa yana Mungu wa kweli. Wengine matio najisi katika zile madhabahu mnazoziabudu, alafu mkishatia unajisi, unakuja mtumishi wa Mungu, niombee nifungue. Unaombea, unafunguliwa, bado unarudi kule kule. Tokeni kati yao mkatengwe nao, tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi. Tokeni kati yao. Msipotoka kati ya watu hawa mtakuwa na hasara ya nafsi zenu. Acha maneno haya ya oh, dini yetu ya kwanza ndio nimezaliwa humu, nimekulia humu. Acha hizo. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanaabudu miungu, masanamu kabisa, wanaabudu mawe, lakini walipoletewa dini ya Mungu wa kweli sasa wakajua kusiri kwamba kumbe sisi tulikuwa ni wajinga, tulikuwa tumepotea, kumbe tunaabudu mamiungu. Waliacha wakafuata dini hizi za Mungu, sasa wakaanza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ikiwa wale waliacha, oh, na sisi tunatakiwa kuacha dini hizi, tunapaswa kuacha madhehebu haya yasiyobidi Mungu wa kweli. Ikiwa wazee wetu walikuwa na akili, na sisi tutakuwa na akili vile vile. Unamwambia baba yako, anakuambia hivi, wewe mwanangu, mimi nimekuzaa, tupo kwenye dini hii, hii mnayoijua. Wewe unaanza kwa ni dini ya baba, ngoja nikae kimya. Acha ujinga, tokeni kati yao. Mwambie, mbona wazee wetu waliacha miungu ile, na mimi nimejua kweli, lazima nitoke. Ndiyo, angalia vizuri. Kuna mfalme Sauli. Mungu alikuwa akamtawadha kuwa mfalme, lakini Sauli hakukubali kuitii sauti ya Mungu. Hakukubali kabisa Sauli kuitii sauti ya Mungu. Uweze kujua madhara ya kutokuitii sauti ya Mungu. Mungu atakuhesabu wewe ni kama mchawi usipokuwa mtii. Mungu atakuhesabu kama mwabudu vinyago. Hebu tusome. Unajua Mungu yeye ameshasema, alipowachagua tuelekeze nyuso zetu huko tukaabudu kule, lakini wewe unaenda maeneo unayojua wewe mwenyewe kwenye changanyikeni huko, hatimaye Mungu anakukasirikia. Hebu tusome Samueli wa kwanza, hii sura tutaisoma yote, maana yamkini kuna wengine hata Biblia hawatusomi. Sasa leo itakuwa ni siku ya kuisoma sasa, ili uweze kuwa na mwanga mzuri. Angalia Samueli wa kwanza sura ile ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu alitoa maagizo akaeleza yule Sauli, lakini yeye aliyaasi yale maagizo mpaka ule ufalme alinyang'anywa. Sasa ndio maana na wewe umeahidiwa ufalme wa mbinguni, ikiwa Mungu ameshakuagiza uende kule, acha hiki, hutaki kuacha vile, hutaki kuacha madhehebu yako haya ya kipagani, Mungu atakunyima ufalme wa mbinguni. Hutakuwa na utofauti na Sauli, utakuwa ni kama Sauli yule yule tu ambaye Biblia inamtaja hapa. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza kuanzia hapo. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, Nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda kawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto na anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemu 1,000, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akamwambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Aha. Ikawaje sasa? Nishuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendao Shuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana. Unaona, Mungu alisema kwamba waangamize vitu vyote, lakini wao wakamwacha Agagi yuko hai, wakaacha kondoo na vile vizuri vizuri viko hai. Angalia sasa mstari wa 10, tunaendelea. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma. Unaona hapa Sauli ameonekana karudi nyuma kwa kuto kulitii neno la Mungu. Ndivyo na wewe ulivyo, umeshaacha kutendea kazi maneno ya Mungu, wewe umerudi nyuma, umerudi nyuma. Ndio maana kurudi nyuma, ndugu yangu, ni kitu kidogo sana. Ukiteleza tu kidogo umesharudi nyuma. Angalia sasa, Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Anajihesabia haki kwamba kaitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe wale wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazurukia nyara ukafanya yale maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Bado anajihesabia haki kama wewe jinsi ulivyo. Ndivyo wengi wanavyojihesabia haki. Mungu amekuagiza maagizo mangapi uyatendee kazi, lakini bado unajihesabia haki. Amekwambia utoke miongoni mwa wale watu, bado unaabudu pamoja nao, unajihesabia haki. Hauna tofauti na Sauli, wewe ni kama Sauli tu yule yule. Nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Anajihesabia haki. Ndivyo kama wewe ulivyo. Tena natoa na zaka kabisa, bado upo kwenye mchanganyo. Wewe ni kama Sauli. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe wale wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu Sawa sana kuitii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Ndio maana Mungu apendezwi na masadaka sadaka tu haya. Unatoa masadaka lakini ni mwovu vile vile. Unatoa masadaka bado umevaa mawigi, unajikoboa ngozi, wewe ni kama Sauli. Mungu hapendezwi tu na masadaka haya, anapendezwa na kutii sauti ya Mungu, kwa sababu kutii sauti ya Mungu ni bora kuliko sadaka. Unaweza kutoa sadaka bado ni mlevi vile vile, bado ni mzinzi vile vile, bado unakoboa ngozi vile vile. Kwani je, hawa wanaokoboa ngozi hawatoi sadaka? Hawa wanaovaa mawigi hawatoi sadaka? Hawa wanaocheza dansi kanisani hawatoi sadaka? Je, hawa wanaotoa mimba na kuweka vijiti hawatoi sadaka? Ikiwa wanatoa sadaka, je, hiyo sadaka Mungu anaipendezwa nayo? Endapo wangetii neno la Bwana, je, kule kutii kwao kusingekuwa bora kuliko sadaka hizo? Angalia sasa, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usio mfalme. Na ndio maana ikiwa umeliasi neno la Mungu, wewe ni mchawi. Mungu anasema wewe unakuwa kama mwabudu vinyago. Unajua maandiko yameshasema anayejikwaa katika neno moja amejikwaa juu ya yote. Mungu aliyesema usiue ndiye aliyesema usiibe. Hivyo basi, ikiwa ulivaa wigi, Mungu anakuona wewe ni mchawi. Ikiwa ulikuwa na matusi kinywani mwako, wewe ni mchawi. Na ndio maana dhambi moja unahesabika umefanya dhambi zote. Ndio maana mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Angalia vizuri, kwa hapo tuishie kwanza hapo. Angalia vizuri ndipo uweze kuelewa kwamba uweze kuogopa dhambi. Ukifanya dhambi moja, Mungu anakuhesabia zote. Na ndio maana ni lazima uweze kuogopa na kuwa makini. Wengi wetu huwa wanaacha njia, wanaacha mstari. Kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Yaani ikiwa wewe ulitukana mtu, tayari Mungu anakuhesabu umeshazini na watu, umeshaua, umeshakuwa ni mchawi moja kwa moja. Yaani dhambi zote unahesabika umezifanya. Na ndio maana mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Dhambi ni dhambi tu. Aliyesengenya anakwenda jehanamu ya moto, aliyeua anakwenda motoni, aliyefanya ufiraji ulawiti anaenda motoni, aliyefanya ushoga anakwenda motoni, aliyekunywa pombe anaenda motoni, aliyepuliza moshi akavuta sigara, wote wanakwenda motoni, kwa maana aliyesema usiue ndiye aliyesema usizini. Kwa hiyo sasa, dhambi, anayefanya dhambi hata kama ni ndogo inamtupa motoni. Mungu anakuhesabu wewe ni mchawi tu kama wachawi wengine. Utasema Mungu, mimi sijawahi kuanga, sijawahi kupaa na ungo katika mawingu, sijawahi kuroga mimi. Atakuhesabu wewe ni mchawi kwa wigi ulilolivaa, ile wigi mwanamke. Atakuhesabu wewe ni mchawi kwa suruali unazozivaa. Atakuhesabu wewe ni mchawi kwa kujikoboa ngozi. Atakuhesabu wewe ni mwabudu vinyago, wewe unayetoa mimba. Ndivyo ilivyo. Sasa basi, Mungu yeye huwa anakuandikia kuuawa kwa upanga, kwa sababu maeneo aliyochagua uende ukamwabudu huendi kule, lakini unaenda kule unakojua mwenyewe, kwa sababu kule mnakatika kama disco, ndio maana unakwenda huko. Nini kimekuvutia kule kwenda? Kwa sababu kuna uchafu unafanyika mle, na wewe unaridhika kabisa kwamba unamwabudu Mungu. Huyo sio Mungu anayemwabudu. Amesema yeye, tokeni kati yao mkatengwe nao. Nyakati za mwisho ni nyakati ambazo kanisa limeharibiwa na mapepo. Shetani kashaingia, shetani anaingia kanisani, anaingia. Hata wana wa Ayubu walipokwenda kumwabudu Mungu, na shetani alijihudhurisha pamoja nao. Ndio maana kanisani mpaka wachawi wamo wanaingia, makahaba wanaingia. Ndio maana wamevaa mavazi ya kikahaba, wana lengo maalum la kutega watu. Tokeni kati ya watu hawa, hawastahili hata kuabudu pamoja nao. Mungu ameshakuumba, unamsahihisha sahihisha na kujibadilisha, unakuwa tofauti. Mungu anachukizwa na wewe. Sasa yeyote atakayejigundua kwamba alifanya huu uchafu, alifanya hii dhambi, kapiga magoti mwenyewe, mwambie Bwana nisamehe. Ukatubu mwenyewe peke yako, umlilie Mungu, mwambie Bwana nisamehe. Maana yamkini ulijihesabia haki, ukasema kwamba wewe niko maeneo sahihi kabisa. Uko maeneo sahihi, mnakoboa koboa ngozi, uko maeneo sahihi, mnachubua chubua hizo ngozi zenu. Mungu atakwambia wewe alikuumba ukiwa mweusi, umekuja ukiwa mweupe, wewe unakwenda motoni na bado uko maeneo yale. Tokeni kati ya watu hawa na kamkatubu, mwambie Bwana nisamehe, nilitenda haya kwa ujinga, kwa kutokuwa na ufahamu.
Bwana, narudi mbele zako nikitubu, naomba unisamehe Bwana. Na ndio maana wengi roho zenu zinaharibiwa, mnakuwa hata hamwezi kuomba tena, hamwezi mambo ya kiroho kwa sababu mmefunikwa na wimbi la uchafu. Unajua hata kama mkaa wa moto, ukichukua ule mkaa wa moto kaudumbukiza ndani ya maji, lazima unazima. Wewe unasema umeokoka, bado uko kwenye kundi la watu namna hiyo, toka huko, lazima ile nuru yako itazimwa. Sasa hii ishu sikuongozi sala ya toba, ukajiongoze mwenyewe. Utaona mtu aliyefanya kosa anaenda kutubu yeye mwenyewe. Mama nisamehe, nimedokoa mboga, utaenda kutubu mwenyewe. Sasa katafute toba na Mungu wako, maana umeshajua kweli, huwezi kusema sijasikia. Katubu mwenyewe. Hii ishu sikuongozi sala ya toba, utajiongoza mwenyewe. Baba.